Kule mkoani Katavi ambapo kufutwa kwa baadhi ya kodi na tozo katika sekta ndogo za mazao kumeathiri ukusanyaji wa mapato kwenye baadhi ya halmashauri changa na hivyo kuyumba kimapato kwa kuwa halmashauri hizo zilikuwa zikitegemea mapato mengi kutoka kwenye ushuru wa mazao. Hali hiyo imewafanya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo katika mkoa wa Katavi kupaza kilio chao kwa serikali kuu ili kuzinusuru kimapato halmashauri hizo.
Halmashauri zetu hizi ndogo ambazo zinategemea ushuru wa mazao, ambazo zinategemea kilimo, hali za halmashauri hizi zimekuwa mbaya sana. Kwa tunaiomba serikali iweza kuangalia kama inavyofanya kwenye elimu bure. Wanafunzi wale wanafidiwa fidia ya ada. Sasa unapofuta baadhi ya mapato, basi uwe tayari pia kuzifidia hizi halmashauri hizi ziweze kujiendesha.
Vyanzo vya mapato vyetu ilikuwa ni kilimo. Sasa mazao tayari kila aina ya zao limesitishwa ushuru, hakuna ushuru unaotoka. Ukiangalia serikali kuu, ruzuku sasa haziji kama tulivyotegemea kwamba sasa ruzuku itafika ili kukizi shughuli zetu za maendeleo. Na zile zinakuja kwa kidogo sana, wakati mwingine hasiviki kabisa. Sasa unakuta halmashauri zimesimama, tegemeo la halmashauri tunashindwa tuelekee wapi.
Ni baadhi ya madiwani katika halmashauri ya Nsimbo. Lakini mbunge wa jimbo la Nsimbo Richard Mbogo yeye akashauri hatua za kuchukua kunusuru suala la kushuka kwa mapato katika baadhi ya halmashauri ikiwemo halmashauri yao.
Mabadiliko ya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 yameweza kuathiri kwa kiasi mapato yetu ya ndani kutokana na kushusha tozo produce cess toka asilimia 5 mpaka 3. Kwa hiyo kile kikubwa ambacho tulikuwa tunapata toka kwa kampuni za tumbaku kimeweza kushuka. Vyanzo vyetu vilivyopo tunaviboresha na tunadhibiti upotevu wa mapato.